Anaitwa Rachel Njau, ni makamu mwenyekiti wa wanawake wachimbaji wa madini Tanzania, TAWOMA. Lakini Rachel ni mmiliki wa mgodi wa Tanzanite uliopo Mererani, mkoa wa Manyara. Rachel ameweza kuajiri vijana zaidi ya 30. Lakini katika kazi yake hiyo, Rachel anasema wanakumbana na changamoto wakina mama katika mgodi wa Mererani. Miongoni mwa changamoto ni pamoja na aina ya ukaguzi ambao umekuwa ukifanywa kwa wanawake. Anasema bado wamekuwa wakitolewa nguo ili kuweza kufanyiwa ukaguzi wanapotoka katika uchimbaji wa madini. Rachel ameiomba serikali kuja na vifaa maalumu kwa ajili ya kufanya ukaguzi kwa wanawake na si kuwatoa nguo. Mbaya zaidi, anasema kwamba wakati wa ukaguzi wanawake huchanganywa kwa rika tofauti, hali inayosababisha kuwatia fedheha na aibu mbele ya jamii zao. Hii ni Ayo TV, mimi naitwa Charles Mangwe. Labda kuna ugumu wote ambao mnaupata mkiwa kule mgodini, maana mnafanya kazi wengi ni wa akina baba. Sasa pengine kuna changamoto ambazo mnazipitia kutokana na jinsia, kwa sababu tu nyinyi ni akina mama.
Changamoto iko kwenye ndani ya ukuta, kwenye geti la Magufuli.
Changamoto ipo ndani katika ukuta ule, ukuta wa Mererani. Mama anasema ndipo penye changamoto, lakini maeneo mengine kote wanaishi vizuri, lakini pale upande wa kusachiwa ndipo ambapo pana changamoto. Pengine tufahamishe ni changamoto gani hizo?
Unajua sisi ni Watanzania. Watanzania hatukuzoea kukaa uchi. Lakini inapofika mahali unafika unavua nguo zako zote, unaziweka chini. Alafu napata shida kidogo. Yaani napata shida. Na kuna wachimbaji wamiliki wanawake ambao mpaka leo toka hiyo tabia kuvuliwa nguo hawajawahi kukanyaga. Sisi makonkodi ndo tunavua tunaenda kwa sababu naenda kuangalia kazi yangu pale. Lakini mwingine anakuambia mimi namwamini tu fulani, acha tu aende akafanye. Mimi sipiti pale kuvuliwa nguo.
Kwamba hiyo ukaguzi wa kuvuliwa nguo kwa kina mama mpaka leo bado hilo zoezi linaendelea?
Mpaka leo zoezi linaendelea. Pamoja na kwamba mimi nina miaka 2 ambayo naitisha nafanya siku ya wanawake duniani naifanyia ndani pale kwa ajili ya kutoa elimu. Wanawake wasifiche madini yao, wasifiche madini, wasifanye nini. Na tuna miaka kama 5 tuseme au 3, hakuna mwanamke aliyewahi kukamatwa na jiwe pale. Lakini bado tunavuliwa nguo jamani. Tunamuomba Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, tunakuomba tutafutie kifaa cha upekuzi kizuri ambacho kitasababisha sisi tusiibe au wenzangu wasiibe, tutoke pale tukiwa sawa, lakini sio kuvuliwa nguo. Bado inatuumiza sana. Tunahitaji kulipa kodi, tunaipenda nchi yetu na kodi yetu ni kubwa kwa wanawake. Tunakuomba mama utusikie kilio chetu.
Hichi ni kilio cha wakina mama ambao ni wachimbaji wa madini aina ya Tanzanite ambayo kipekee ama kwa dunia nzima anapatikana Mererani, na Mererani ipo katika mkoa wa Manyara. Kilio kikubwa kwamba ukaguzi ambao umekuwa ukifanyika, kina mama wamekuwa wakitolewa nguo ili kuweza kufanyiwa ukaguzi. Swala hili pia lilishia kufika hata bungeni, limeweza kupigwa kelele sana, lakini mchimbaji ambaye ni mama pia anasema kwamba hii changamoto bado ipo mpaka leo, wanakaguliwa mpaka kuvuliwa nguo ndipo waweze kufanya shughuli zao za uchimbaji wa madini katika mgodi wa Mererani. Pengine mama sasa wamesema kwamba changamoto ya Mererani mpaka sasa bado wakina mama wanakaguliwa kwa kutolewa nguo. Pengine sasa hizi nguo huwa mnatolewa wakati wa kuingia ama ni wakati wa kutoka?
Wakati unaingia unaonyesha kitambulisho kama kawaida, alafu unatoka. Wakati unaenda mgodini sasa unarudi. Lakini umesema kwamba kelele zilipigwa bungeni. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kulikuwa kuna vitu vitatu. Nilikuwa naingia mimi mama mwenye miaka 40 naingia na mama wa miaka 60. Naingia na msichana wa miaka 15. Naingia na mwingine alienda kuuza matunda wa miaka 10. Wote tunaingizwa kwenye chumba kimoja. Na tunaingia wanawake 10, wote tunavua nguo zote, tunabaki watupu. Kama ukiona vipi tulifikia mahali hata kuchuchumaa unachuchumaa kidogo, uonekane kama hujaficha chochote. Walivyopiga kelele bungeni sasa hivi ninavyokuambia, tunaingia kama mimi kiongozi, kama mimi mchimbaji, siingii na mtu yoyote, naingia peke yangu. Inajengwa ile heshima kidogo, naingia mwenyewe. Lakini swala la kuvua nguo liko pale pale. Ukifika tu pale wewe peke yako, yani tumeshazoea, ukifika tu unatoa tu zote. Ukikutana na mtu mwenye star kidogo, Labda nakwambia mama, nimekuona, basi vaa hivyo. Ukikutana na mwingine ndo vua, vua zote, toa, chuchumaa hivyo.
Pengine mama, mnasema mnatoa nguo, pengine labda ni nguo zote kabisa mnatoa ama ni nguo
Unatoa nguo zote yani unavua nguo zote, unabaki kama ulivyozaliwa.
Kwa mpaka sasa leo tarehe 8 hii ya mwezi wa 3 mwaka 2022 bado mambo kama hayo yanaendelea katika mgodi wa Mererani.
Bado mambo kama hayo yanaendelea. Kuna vitu baadhi vimebadilika, mfano lugha. Kulikuwa hamna lugha nzuri kati ya mpekuzi na mpekuliwaji. Hiyo nayo tulipigia kelele. Yaani ukitokea tu maneno unayokutana nayo unatamani kusema kwamba nipigeni risasi nimalizike kabisa. Lakini naona sasa hivi lugha inaweza kuwa nzuri, lakini swala la kuvuliwa nguo, Mheshimiwa Rais, liko pale pale. Tunakuomba mama yetu kipenzi mno, Mungu aliyekuleta, tununulie kifaa. Kama kuna vifaa vya MRI kwenye mahospitali, kama kuna vitu vya X-ray vimeweza kugundulika, tunaomba, tunakujua una marafiki wengi, tutafutie kifaa cha kutupekua mama, sio kuvuliwa nguo. Na kuomba.
Sawa, hicho ni kilio cha wakina mama. Naye tu ambaye tumezungumza naye pia ni katibu wa wachimbaji wa madini katika migodi ama mgodi wa Mererani, mgodi wa Tanzanite, lakini pia hata yeye ni mmiliki wa mgodi. Changamoto ama kilio kikubwa bado ni kile kile, wanasema aina ya ukaguzi ama namna ambavyo wanapekuliwa sio ya kuridhisha, kwa sababu wanasema wanachanganywa marika tofauti, lakini aina ya ukaguzi ambao umekuwa ufanyika wamekuwa wakitolewa nguo zote. Hii ni udhalilishaji sana. Pengine sasa anaiomba serikali ama tunaiomba serikali sasa kuangalia basi namna gani ya kuweza kudhibiti swala hili.